Tushasoma kuhusu mambo matano. La kwanza, utambulisho wa huduma ya kwanza. La pili, usalama wa eneo la mkasa. La tatu ilikuwa kuzuia maambukizi. La nne ilikuwa majukumu ya mhudumu wa kwanza. La tano ilikuwa sifa za mhudumu wa kwanza. Na leo tutajifunza kuhusu malengo matatu muhimu zaidi ya huduma ya kwanza. Lengo la kwanza ni kudumisha maisha. Lengo kuu ni kulinda uhai wa mwathiriwa na wako pia mwenyewe. Mara nyingi msaada wa dharura hulenga kumhudumia mwathiriwa mmoja tu. Lakini ikatokea kwamba msaada ufikapo kuna waathiriwa zaidi na kuna waathiriwa zaidi ya mmoja. Lazima wewe uwe mzima kwanza na salama pia, ndipo uweze kuwahudumia waathiriwa au mwathiriwa. Lengo la pili ni kuzuia hali kuwa mbaya zaidi. Kwa hii nitaongeza nikisema muhifadhi mwathiriwa salama ili asipate majeraha au kuumia zaidi kuliko vile ulimpata. Inashauriwa kuwa usimuondoe au usiwaondoe waathiriwa au mwathiriwa kwenye eneo la mkasa hadi msaada zaidi ufike. Mhudumu aliyehitimu ni sharti achukue hatua ya kuhakikisha kuwa hali katika eneo la mkasa haididimii na kuwa hatari zaidi kwako na kwenye unaowatibu. Anaweza kuelekeza magari kwa mfano yapite kando au kuondoa chanzo cha mvuke au moshi, inalingana na mkasa ulivyo. Lengo la tatu ni kuchangia afueni ya majeruhi. Taongeza kusema shughulikia majeraha kwa njia bora zaidi iwezekanavyo ama uwezavyo. Hatua ya mhudumu wa kwanza ni lazima ijumuishe kushughulikia majeraha au maradhi ya mwathiriwa au waathiriwa. Kwa hivyo, kila unapopeana huduma ya kwanza, kumbuka haya malengo matatu. Nikiyarudia ni la kwanza, kudumisha maisha. Lengo la pili ni kuzuia hali kuwa mbaya zaidi. Na lengo la tatu ni kuchangia afueni ya majeruhi. Kwa leo ni hayo tu. Tupatane kwa somo la 7. Kwa heri.